Mzee una lipi la kusema?
La kusema ni kuhusu ile unga ule wa uji.
Mm.
Nafikiri sijui kama utatosha katika siku 30 kwa sababu ni mdogo sana.
Mm.
Sasa je, mimi naweza kuwa natumia ama ninapatapataje ama pengine ninaweza kutumia unga ule wa lishe wa kawaida ama inakuwa hapa inakuwaje? Ambayo naweza kununua pengine mahala unga wa lishe ukiniishia.
Mm. Mm.
Maana natumaini kabisa mpaka wiki ijayo pengine katikati itakuwa umekwisha. Kwa sababu si mlo mara mbili asubuhi na jioni.
Mm. Mm.
Eh,
Okay. Swali lingine?
Swala lingine alitoka tena. Anyway, nishalisahau. Yalikuja mawili yote lakini nimeshasahau, nimeshanitoka.
Mm.
Ya, je, katika ule uji naweza kutumia kwa mfano asali?
Mm. Asali unaweza.
Maana mimi situmii sukari, natumia asali kwenye uji, nani chai yangu ama uji wangu.
Mm.
Eh,
Inawezekana.
haya.
Mm. Kingine?
Lakini kwa sababu ndio mwanzo, sijui tutakavyoendelea ndio itakavyojitokeza hayo hayo.
Mm.
Mm.
Tokea utumie dawa hadi leo ni siku ngapi?
Mm.
Tokea tukupe dawa hadi leo ni siku ngapi?
Nilichukua dawa ilikuwa ni siku ya nimeanza siku ya Alhamisi iliyopita.
Mm.
Kwa hiyo likely kwamba siku 7, leo ni siku ya 7.
Leo ni siku ya 7.
Eh, maana ilikuwa ni Alhamisi ile ndio nilichukua Jumatano, Alhamisi ndio nikaanza kutumia.
Mm.
Eh,
Okay.
eh.
Ugonjwa ulioishi nao umeishi nao kwa muda wa miaka mingapi?
Nafikiri nilipogunduliwa ni 2005.
2005.
Sasa sielewi huko nyuma nilikaa nao muda gani.
Mm.
Eh,
Okay. Sababu gani ilifanya ugundulike una hilo tatizo?
2005. Nilijisikia tu vibaya vibaya, mwili nikawa nimerejerejea siku hiyo, basi nikaenda zangu hospitalini.
Mm.
Katika kunipima pima wale jinsi walivyonihojihoji wale madaktari, ikabidi wanipeleke kwenye kupima hiyo, ikaonekana kwamba nina tatizo hilo.
Mm. Mm. Mm.
Eh,
Ni changamoto gani ulizipata wakati unatumia dawa hizo?
kusema kweli sikupata changamoto sana katika maisha yangu.
Changamoto kidogo hizo ulizozipata kidogo.
Sikupata ndogo ndogo tu, labda kama kuna safari moja ndo niliwahi kutokea pengine nikawa naharisha, sijui pengine nilipata, ilichukua muda mfupi sana, ni siku 2 tu niliharika, lakini otherwise siku zingine zote ni mambo ya kawaida tu ambayo nilikuwa nayaona. Sikuwahi kuumwa sana ikanisumbua sana, hapana.
Mm.
Ingawa nimefanya operation karibu 8 wakati bado niko katika hali hiyo, operation za magoti, lakini sikupata matatizo yoyote.
Mm. Mm. Mm.
Eh,
Okay.
eh,
Haya, zungumzia wiki moja ya dawa tuliokupa.
mm, eh,
Umeitumia kwa muda wa wiki moja. Ulianza Alhamisi hadi leo Alhamisi.
mm.
Kitu gani umekiona?
Nilichokiona kitu kimoja, kwa sababu nilikuwa na matatizo mara nyingi vidonda vya mdomoni.
Mm.
Unaona, ilikuwa ni mara nyingi vilikuwa na sasa naona sasa hii hali si ya naona kama inapungua pungua yaani mnakauka kauka kama hivi.
Mm. Mm.
Hicho ni kitu cha kwanza ambacho. Kitu kingine naona ni mwili, naona niko normal tu, yaani nakuwa na nguvu za kawaida.
Mm. Mm.
Eh,
Huko nyuma hizo nguvu ulikuwa hauna.
nguvu zilikuwa lakini sio za, kuna tofauti wakati nilipojitokeza hii na kabla ya hapo, tofauti ipo kidogo.
Mm. Mm. Tofauti ipo kidogo.
Eh, kwa sababu kuna kitu kingine ambacho nilikuwa nayo ambalo bado nilikuwa natumia nini, nilikuwa na tatizo la tezi dume ambalo lilikuja likagunduliwa hospitalini kwamba kulikuwa na hilo tezi dume ambayo ilikuwa na sasa nilikuwa natumia dozi mpaka sasa hospitalini kule ambayo, lakini naona kwamba muda ule Sababu sasa na miezi karibu 5 hivi natumia hiyo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo naona kwamba ule spidi ile ya mkojo wa kutoka toka mara kwa mara inapungua, alafu na vile vile naona kama nini mkojo ule kulegealegea kule kidogo kunapungua.
Mm. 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 Mm.
Labda kitu ambacho sijajaribu, labda nguvu za kiume ambayo bahati mbaya sijakutana na mtu yoyote sasa hivi, lakini otherwise tofauti nazoziona ni hizo.
Mm. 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 Una umri wa miaka mingapi mzee?
Na umri wa miaka 79.
79.
Eh,
Okay.
mm,
Mm. Mm-hmm. Una umri wa miaka 79.
79.
Ufahamu wako ni upi kwenye masuala ya ugonjwa unaoumwa?
Hmm?
Ufahamu wako ni upi katika ugonjwa huu ambao umekaa nao muda kidogo? Samahani kidogo. Hello? Nzuri, nipe dakika 7 hivi. Ufahamu wako ni upi juu ya ugonjwa wa HIV?
Swali hilo gumu kuliweza kulielezea vizuri.
Mm.
Ufahamu ni kwamba najua kwamba hilo ni tatizo lipo na wengi wamepata shida, wanapata shida.
Mm. Mm.
Hilo limetoa watu wengi duniani, hilo ndo naelewa kwamba na ndio sababu katika mazingira haya niliyokuja baadaye, hata nakumbuka nilikueleza kwamba niliwahi kufika pale kwenye hospitali yako pale kabla hujahama, nikaanza kutumia dozi.
Mm. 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 Mm.
Nafikiri nilipata hizi chupa, nafikiri nilitumia mbili, lakini baadaye nikakata, hasa wakati ule nafanya fanya operation hizi za miguu, basi ikawa baada ya nani nikawa nimeacha kabisa kuendelea na hilo swala.
Mm. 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 Mm.
Lakini sikupata matatizo sana kusema kweli, lakini mazingira ya hili tatizo kusema kweli ni tatizo,
Mm. Mm.
sababu ni tatizo, kusema kweli ni tatizo.
Mm.
Eh,
Swali langu ni hivi, uelewa wako kuhusu tatizo hili ni upi?
mm,
Uelewa wako ni upi?
mm. Uelewa wangu ninavyoelewa ni kwamba dawa rasmi haijagundulika ambayo pengine kidunia kutangaza rasmi kidunia, lakini pengine kwa njia mbalimbali kwa wataalamu wapo ambao wanaweza wakalitatua hilo tatizo.
Mm. Mm.
Maana kama Mungu alivyosema kwamba hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa, kwa hiyo ni dhahiri kwamba dawa zipo, ila tu pengine aidha zinamtibu mtu mmoja mmoja, ama pengine kama zipo lakini hazijawekwa pamoja ikaonekana wakaitangazia dunia.
Mm. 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 Mm.
Sasa hili nilivyokuwa nalifuatilia fuatilia katikati hapa, nikawa nikasikia sikia, nikafuatilia fuatilia clips zako fulani fulani, nikaona kwamba kuna possibility hicho kitu kikawa kinafanya kazi, kuna watu wanafaidika.
Mm. Mm. Mm.
Ndio nikaona kwamba nije tena niweze kuweza kuwa pengine niweze kujitibia.
Mm. Mm. Ili mtu awe positive anatakiwa kuwa na mistari mingapi? Ili awe mtu negative anatakiwa kuwa na mistari mingapi?
Kusema kweli hilo sijalisoma kwa kumwogopa Mungu, sijalisoma na wala sijalipa.
Hujalisoma. Mm. Mm.
Wale walikuwa wananipima wananipima tu basi, wewe ni positive nenda.
Mm.
Sielewi kwamba kunahitaji mistari, sijui kunahitaji kitu gani, sijui.
Mm.
Eh,
Okay.
eh,
Mm-hmm. Haya, naomba na mimi unisikie sasa.
sawa sawa.
Hichi kipimo
Eh,
sema tatizo ameandika kizungu. Kama kizungu unakipata unaweza ukakisoma ukakielewa.
eh, ndio nilisoma soma kidogo pale.
Ulisoma soma kidogo.
Eh,
Haya, hebu basi kipitie pitie kama bado una kumbukumbu, kipitie pitie.
eh, eh. Nilivyoiona ni kwamba endelea, labda kuna swali.
Sina swali, nataka upitie kama
Hizi taratibu za upimaji zimeshaelezwa. Sasa huku matokeo naweza sema kwamba negative kuna mstari mmoja, alafu kuna maana tafsiri yake hapa sielewi, mstari mmoja negative maana yake ni kwamba hakuna, alafu positive kuna mistari miwili, kuna uliowekewa C na T, si ndio?
mm, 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 mm.
Sasa hizi ndo sijaelewa tafsiri yake ni nini.
Haya, tizama hichi kipimo chako hichi hapa ulichopima kina misi.
Inaonekana kuna mstari mmoja
Haya, hapo umepata jawabu gani? Nipe hicho kipimo.
hapa, japo mmoja maana yake ni negative.
Kwa hiyo sasa hivi una taarifa kwa kipimo chako ni negative.
Kipimo changu ni negative, yaani ina maana kwamba sina huo ugonjwa.
Si huna ugonjwa.
Haya, inshallah Mungu mkubwa, kama ni kweli, kama ndivyo ilivyo, ni jambo la kushukuru.
Okay. Nafikiri umri wako sitakiwi kukushauri sana, naamini tu umri wako utakuwa sasa hivi uko katika mapumziko ya mambo mengi.
Sawa.
Nafikiri unaweza ukaendelea kumpa mama likizo kwa muda wa miezi 3, alafu baada ya miezi 3 unaweza ukawa huru na safari zako.
Ndio, sawa,
Mimi nitakupima baada ya siku 20 kuanzia leo, tuhesabu siku 20.
kuanzia leo. Sawa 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 sawa,
Lakini Jumapili kama una nguvu njoo, nitakuwa nafafanua kuhusu vipimo.
sawa sawa,
Lakini kama una nguvu utakuwa na bando lako, nitakuwa live kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukafuatilia ukaelewa.
sawa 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 sawa
Nitafafanua kuhusu swala la vipimo.
sawa sawa,
Lakini kwa sasa mimi sikutambui kama mgonjwa, sikutambui.
ndio,
Kwa hiyo nitabaki na safari mbili kwako.
nashukuru.
Safari ya kwanza nitakupima baada ya siku 20.
Ndio,
Baada ya siku 20 nitakupima baada ya miezi 3.
ndio,
Ikitoka yote negative, mimi na wewe mkataba wetu utakuwa umeisha, umekwisha.
ukwisha. Asante.
Kwa hiyo hayo ndio ya kwangu. Kama una swali nikupe nafasi uniulize, kama huna nikuage.
Sawa, tuseme umesema kwanza nione kwamba nimeelewa kwamba hii jawabu ni kwamba imeonekana ni negative. Alafu katika hali hiyo ni kwamba nije hapa kama nitakuwa na nafasi siku ya Jumapili ili niweze kusikiliza utasherehesha hii mambo ya vipimo, si ndivyo?
Aha, sawa sawa, siku ya Jumapili saa 5.
Siku ya Jumapili, ama kama nikiwa na nani ninaweza kuangalia kwenye mtandao kwa sababu nitakuwa katika nani. Sawa. Alafu jambo la tatu ni kwamba nije hapa tarehe 20 kuja baada ya siku 20 kuanzia leo, ni hesabu siku 20, alafu nije hapa kuja kunipima.
Baada ya siku 20 kutoka leo, yani tunahesabu siku 20.
Halafu kitakachofuata hapo, kipimo kitakachofuata kingine baada ya miezi 3, ndivyo hiyo.
Miezi 3 ndivyo.
Bali kama itakuwa ni jawabu itakuwa ni negative zote, yaani ikiwa ni negative zote, kwa hiyo ina maana kwamba tumeachana na wewe, ni kwamba mimi niko clear, niko clean, si ndivyo maana yake?
Mzee.
Sasa kuna swala ambalo uliniambia nimwache mke wangu kwa muda wa miezi 3, hii sijakuelewa maana yake nini hapa.
Yaani kusiwe na mahusiano ya kimwili baina yako na mtu mwingine kwa kipindi chote kuanzia siku 20, kuanzia siku 20 kutoka kwenye siku 20 mpaka kwenye miezi 3. Kipindi hichi kusiwe na mahusiano ya kitu chochote.
Aha. Sawa, nimekuelewa.
Umenielewa vizuri. Haya mzee wangu, nikutakie mchana mwema.
Haya, asante sana.
Sasa hichi kipimo wakipige picha watuwekee kwenye faili letu ili tuone kumbukumbu yako.
Sawa sawa sawa.